Hey. Eti leo hii MP, members of parliament from Tanzania, wanaamuka wanaingia parliament kudiscuss wa Kenya. Kuna huyu msichana nimemwona hapa ambaye alikuwa ako recorded, ni Muislamu hivi, anakaa Al-Shabaab au materrorist wa Somalia. Amesema that Boniface Mwangi angegongwa ili tujue jeshi la nchi ya Tanzania. Kitu ya kwanza madam, na ningependa hii video imfikie. Kitu ya kwanza madam, try to differentiate between army and police. In your country Tanzania, mko na army na mko na polisi. So kuja hapa kutupigia Kiswahili kubwa, sijui jeshi letu la Tanzania mnachifanya mnadhani nyinyi ndio mko na wanajeshi, hiyo kitu ikome. Kitu ingine nataka kuambia hawa Tanzania, kutoka kwa huyu mama anaitwa Samia Suluhu, tuende mpaka kwa hao MP wajinga wenye hawawezi wakadiscuss anything in parliament kwa Kisungu, wameamua kuingia parliament kudiscuss wa Kenya. Nataka kuambia Watanzania, sisi hata tukiwa na shida yetu hapa Kenya ni yetu. So msianze kutuambia eti hakuna chenye mnaweza soma kutoka Tanzania. Mko na super highway. Nataka kuwauliza Watanzania, mko na super highway? Mko na city yenye kuna game park kama hapa Nairobi? Nyinyi wa Tanzania mko na Kasongo. Nyinyi wa Tanzania mko na Kasongo. Nyinyi wa Tanzania mko na Raila Odinga. Nyinyi wa Tanzania mko na Wakamba, mko na Wakisii ambao mimi ni Mkisii, mko na Wakisii. Nyinyi wa Tanzania, wakati Magufuli alikuwa anaenda kukufa, aliletwa hapa Nairobi Hospital. In fact Magufuli alikufia hapa Nairobi Hospital. Ina maana ya kwamba nyinyi Tanzania hamna hospitali yenye inaweza tibu president wenu ama rais wenu. Nairobi Hospital is one of the hospitals zile zenye tuna regard kama the poorest yenye ina offer facilities za chini kabisa, yenye yani hata chokora haendangi Nairobi Hospital. Nyinyi hiyo ndio Tanzania mnaonanga is the best hospital mnaweza leta president wenu. Huyu Mama Suluhu ndiye aliua Magufuli. In fact kama kuna president yenye aliwahi kuwa Tanzania ni Nyerere na Magufuli. Huyu mama wenu huyu Suluhu ndiye aliua Magufuli. Saizi mnatupigia kelele eti hakuna chenye mnaweza soma Tanzania, hapa Tanzania, hapa Kenya. Wacha niwaulize, imagine pesa yenu, your currency ya Tanzania, pesa ya Tanzania iko chini kama akili za William Ruto. Yaani ukiwa na 96, 95, kuna siku nimekuwa hapo Dodoma. Mimi mwenye naongea, kuna siku nimekuja Dodoma. Nikaingia kwa hoteli, kama hujui hoteli ni pale penye mnapikanga mahamri nini, hiyo ndio hoteli kwa Kisungu. Nikaingia nikakula. Ile wakati wa kulipa waliniambia nilipe elfu 1000, 1400. 1400 wakaniambia unaweza lipa hata na pesa za Kenya. 1400 imagine ni 95 shillings za Kenya. Sasa niwaulize, pesa yenu hiyo yenye mnalinga nayo iko na value kama pesa yetu ya Kenya? Kitu ingine, nyinyi wa Tanzania, kama mumesema that wa Tanzania, wa Kenya wenye wako hapo Tanzania wafukuzwe, na nyinyi mkuje mtoe hizi viwete zenu, hawa viwete zenye ziko hapa Nairobi wanaombanga, kazi yao ni kuombaomba pesa hapa, before tuanze kuwatupa Lake Victoria kama Idi Amin vile alifanya. Before mfukuze wa Tanzania, mkumbuke ni Watanzania wangapi wanauzanga hapa chai hapa Nairobi, wanauzanga strong tea na tumandasi tudogo tudogo wapate pesa. Before mfukuze wa Kenya, muende huko Gikomba Market hapa Nairobi, Watanzania ni wangapi wanaishi hapo? Ndio mfukuze wa Kenya hapo nchi yenu. Hawa tunachukua tunapeleka Kariakoo, Kariakoo hii ya Nairobi, tunachomea wote huko, tutachoma hawa Watanzania wenye wako hapa.
Na hivi viwete zenu hawa maviwete wenye wako hapa wanaombaomba eti baba nisaidie, wako hapa Nairobi kwa street. Kwanza hao ndio tunaanza nao tuwatoe kafara, ndio mshika adabu. Jaribuni tu siku moja tusikie kuna Mkenya ameguzwa ama amekufia Tanzania. Tutaanza, mimi mwenyewe nitaanza na hivi viwete ziko hapa Nairobi, najua penye wako, nitaanzana nao. So nchi kama ya Tanzania yenye hata wajui Kizungu ni nini. Yaani hesabu, mathematics mnasoma Kiswahili. Chemistry na biology, history na CRE mnasoma Kiswahili. Eti Yesu mwana wa Haruni. Yaani hizo ndio vitu mnasomanga, wajinga nyinyi. Ulizeni Diamond wakati ametoa ngoma yenu, sisi ndio tunaifanyanga inakuwa popular hapa through TikTok nini nini. Uliza kama kuna kijana mwenye mimi naheshimu ni huyo nani, Alikiba. Alikiba yeye amesimama na msimamo wake, amesema mimi siwezi nikauza wa Tanzania. Na huyu Kiande na Munishi wamesimama kidede wakasema siwezi nikaguza wa Tanzania. Kwa maana kitu ya kwanza, Kiande anaishi hapa Kenya, amenunua shamba. Munishi anaishi hapa Kenya, amenunua shamba. Kwanza Munishi alikuwa anaishi hata huko kwetu Kisii. Kuna redio ya Sayare alikuwa ameenda akanunua. Saizi wa Tanzania mnaona sisi wa Kenya ni wajinga, wajinga nyinyi. Jaribuni mguze tu Mkenya hata mmoja tu hivi, mguze Mkenya mmoja, then you will see us. Mtatuona hiyo siku ndio mtajua kuna Wakenya. Sisi hatukunywangi uji vile mnakunywanga. Sisi akili zetu ziko mbele. Mtoto hapa dropout wa hapa Kenya wa form 2 akifika Tanzania na kuanga graduate ya university. So msijaribu kutuchezea nyinyi wa Tanzania. Mkipenda mulete huyu Suluhu wenu, huyu mwanamke mnaita rais wenu hapo Tanzania, akuja hapa pigwe maji hapa na William Ruto apewe mimba kama ni mimba anataka. Kumanyoko nyinyi.